Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa The Seer Christian Komba. Siku ya leo tuko Kinyamwezi, sehemu inayoitwa Homeland Hotel. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuenjoy, kula, kunywa na kufurahi na watoto yatima wa kituo cha Kisarawe Orphanage House. Na Mungu alisema nami, aliniotesha ndoto, niko na kundi la watoto wengi, ninaongea nao, then watoto wakaanza kusmile, wakaanza kufurahi. Nilipomuuliza Mungu nini napaswa nifanye ili watoto wao watabasamu, Mungu ndo akaniambia niende Kisarawe kwa kituo cha watoto yatima, nikawachukue niwapeleke swimming, niwe baba kwao at least kwa siku moja. What I do to my kids nikifanya na kwao pia. Kwa nikatii sauti ya Mungu, nikamshirikisha mke wangu, nikashirikisha timu yangu ya kanisa, uongozi wangu wa kanisa, wote wakanibariki. Nikaanza zoezi ya kufanyia kazi maono ambayo Mungu ameniagiza. Nikaenda Kisarawe, nikaongea nao, wakasema watoto 65. Nikasema sawa, nitawachukua. Na leo hii ninavyoongea na wewe siku ya Jumamosi, watoto hao 65 wapo kwenye hiyo swimming sasa hivi wanaogelea baada ya kula keki, na watakula chakula, watakunywa, watapiga picha, watacheza, wataenjoy. Naomba ijulikane kwamba haimaanishi tuna pesa sana au tuna hela sana au kuna watu ambao wametusupport kwa ukubwa mpaka tunafanya haya. Ni mimi na mke wangu, na kwa msaada wa Roho wa Mungu tumeyatimiza haya. We do this because of love. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:7-10 inazungumzia jinsi ambavyo Mungu alitupenda na jinsi ambavyo sisi wanadamu inabidi tuitimize amri kuu ya upendo. Kwa that's it. Sijui kama kuna kitu mke wangu. Tumemaliza. Mungu awabariki. Endelea kufuatilia akaunti zetu kwa ajili ya matukio yaliyotokea siku ya leo ambayo Mungu amenipa kibali cha kuita God is Love.